Ama kizazi ama dunia ambayo kuna competition. Mungu, yani shetani anataka kucompete na Mungu, akiwa hajui ya kwamba Mungu ndiyo muumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyo duniani, vilivyo vizuri na vilivyo vibaya, vinavyoonekana, visivyoonekana, na ameviumba akiwa na kusudi lake. Lakini shetani yuko pale kutaka kuleta competition, na kwa sababu ya ignorance ya mwanadamu kutoelewa ya kwamba Ibilisi ni adui yake, si rafiki. Sasa ignorance imefanya kutokuchukua majukumu yale ambayo tungestahili kuyachukua as a believer, as a parent, as a family, ili tuweze kurescue our generation ije katika mikono ya Mungu, ili tuweze kurescue our generation iweze kutembelea the purpose of God. Lakini tusipokuwa na huo ufahamu, shetani ataingia kati, na akishaingia ataeka ajenda yake. Na ajenda ya shetani si kutufaidisha. Ajenda ya shetani ni kuleta uharibifu kwa uzao, kwa sababu yeye haangalii hapa, anaangalia kule. Shetani haangalii kama vile tumezoea kuangalia. Sijui kwa nini vyombo viko hivyo, nasema vitengenezwe vizuri. Haangalii vile sisi tunaangalia. Sisi tunaangaliaga hapa, lakini shetani anaangaliaga kule mbele, anaangaliaga mwisho kutakuwa vipi, ni nini kitakuwepo. Na ndio maana hata ukisoma Biblia vizuri unaona katika kitabu, I think Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 8, tunaona ya kwamba vile Farao alipotazama, maandiko anasema kwamba pakainuka mfalme asiyekuwa amemjua Yusufu. Na huyu mfalme aliyekuwa hajamjua Yusufu akapanga njama jinsi atakavyoangamiza wana wa Israeli. Basi akatokea mfalme mpya, Exodus mlango wa kwanza mstari wa 8. Utatengeneza hivyo vyombo baadaye vizuri. Basi akatokea mfalme mmoja, mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka tena. Ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Turudie hiyo laini tu, usiende mbele. Haya na tuwatendee kwa akili. Sikia vile anasema. Ameangalia wana wa Israeli. Hapo mwanzo tumesoma mstari wa 9. Sikia vile 9 anasema. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Wana nguvu. Ameona akatambua ya kwamba wana wa Israeli wana nguvu. Na hivyo ndivyo Mungu anaonaga, anajua kwamba the family ama generation ipo na nguvu. Ikielewa kusudi la Mungu, ikitembelea mapenzi ya Mungu, ikiishi kama vile Mungu alikusudiwa, iko na nguvu. So shetani ameshaona, lakini anaangalia. Angalia mlango wa 10 vile anasema. Anasema haya na tuwatendee kwa akili, kwa akili. So kile shetani hafanyi kwa ujinga, anatumia akili. Haleluya. Wasije wakaongezeka. Sasa mahali umefika, shetani ameshajua mahali ulipo wewe na familia yako uko na nguvu. Lakini sasa anazuia kule unakoenda. Msiongezeke watu wenye nguvu kama wewe. Msiongezeke uzao wenye kumjua Mungu kama wewe. Msiongezeke watu watakaokuwa na hofu ya Mungu kama nyinyi. Na ndio maana anatumia akili wasije wakaongezeka tena. Ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui. Adui ni nani? Ni yule Mungu tunayemwabudu, amekuwa adui kwa shetani. Na ndio maana anajua tukiongezeka Na jamii zetu, tutashikana na huyo Mungu, na watakapopigana nasi kututoa katika nchi hii, maana shetani anajua kwamba yeye ndo amepewa utawala katika nchi hii. Lakini sisi na uzao wetu tukishikanisha na yule Mungu adui wa Ibilisi, tutawaondoa katika territory. Sijui kama unanielewa ama unangojea pastor atakuombea saa ngapi. Hii ndio muhimu zaidi hata kuliko yale mambo nitakuombea, kwa sababu uzao wako ni kitu cha maana sana. Your generation is very important. Na ndio maana tumeona vile watoto wamekamatwa. Si hawakamatwi kwa sababu ati shetani ni mjinga, ni akili ametumia. Mame ameshindwa kukamata mzazi, sasa nikamate mtoto. Naacha nikamate mtoto, ndio kule ambapo wanapoenda hawataweza kuungana na Mungu. Na wasipoungana na Mungu sasa hawataweza kututoa katika territory yetu. Tutatamalaki, tutamiliki dunia, tutamiliki jamii, tutamiliki watoto, tutamiliki familia, tutamiliki hata makanisa, tutamiliki hata makampuni, tutamiliki mabiashara. Kwa sababu wale ambao watakuwa wanatawala hawatakuwa wanamjua huyo Mungu. Watakuwa wanatujua sisi kama Mungu wao. Watajua wanajua miungu yetu, watajua design zetu, watajua mambo yetu. Sasa Biblia inasema kwamba akaona Farao akaangalia mbele, hakuangalia hapa. Huyu mfalme aliangalia, ndio maana shetani anaangalia kule unaenda, haangalia hapa. Kwa hivyo sasa hii tunaweza tukafurahia jamii tulionazo. Tukasema watoto wetu wanaenda kanisani, mke wangu anaenda kanisani, mume wangu anaenda kanisani. Lakini je, wanapoenda kanisani, wanaweza kuwa wanaenda kanisani, lakini nguvu ya Mungu inakuwa drained kwao, inaondolewa kwao. Wanaenda kuwa wa kawaida. Hawaendi wakiwa na uungu ndani yao, wanaenda kwa sababu mzazi amesema waende. Wanakuja kwa ibada kwa sababu ni baba alisema, is a commander, ni mama aliamrisha. Lakini hawaendi kwa sababu ni hiari yao kwenda kanisani, ni kusudi lao kwenda kanisani, ni mapenzi ya Mungu kwenda kanisani. Sasa nataka uelewe kwamba iko uzao wa shetani na uko uzao wa Mungu. Na kuna watu katika familia tupo tunainua familia za kiungu, na kuna watu tunainua familia za kishetani. Kuna watu tunajenga generation ya kipepo katika jamii zetu, na kuna watu tunajenga generation za kiungu. Sasa nataka before tuende kwa undani, nataka uelewe kwamba generation ya kiungu ama ya kishetani haianzi wakati mtoto amezaliwa. Generation ya kiungu inaanza wakati mtoto kabla hajaumbika. Hajaumbika. Na baada ya kuumbika kwa tumbo la mama yake, huo uzao sasa ndo unaanza. Huo uzao ndo unaanza kufanya kazi. Na ndio maana tukisoma katika kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4, tuanzie hapo. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: neno la Bwana likamjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kabla sijakuumba. Sijui kama umenielewa hapo. Simama ndugu yangu. Sasa Mungu anaongea na huyu kama uzao. Anamwambia kabla sijakuumba kwa tumbo la mama yako nilishakuwa na habari zako. Mungu ako na habari zake kabla hajaingia kwa tumbo la mama yake. Hapo uzao ndo umeanza. Uzao wa kiungu unaanza before hata mama na baba kukutana. Ni Mungu ameuanzisha. Alafu tuendelee hapo. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Sasa baba simama. Baba na mama simama. Baada ya kuumbwa na Mungu yuko kwa akili za Mungu. Alafu baada hapo akaja akaumbwa alipokuwa kwa tumbo la mama yake, walipokutana baba na mama. Na nani alisababisha huyu kuwepo kwa mama? Si kwa sababu walikutana kimwili peke yake. Wanaweza wakakutana kimwili na pasipatie mtoto. Nataka unielewe. Wakati Mungu ameweka mtoto kwa mawazo yake vile atakavyokuwa, Kuna mtu anastahili kutoa hayo mawazo ya Mungu ayalete hapa kwa tumbo la mke wake katika roho before hata wajakutana. Umenielewa? Sasa wakati tunaanza kujenga generation, mtu wa kwanza kuwa responsible hii generation ambayo imetengenezwa kwa mawazo ya Mungu ije in a reality, mtu wa kwanza kuwa responsible ni baba. Baba anafanyaje? Anaanza kuombea mke wake. Na ndio maana maandiko yanasema Isaka akamuombea nani? Raheli, Rachel, ili aweze kupata nani? Mtoto. Sio kama unanielewa? So baba ndo anaanzaga kutoa mawazo yaliyoumbwa na Mungu kwa akili, kwamba jinsi mtoto alivyo, kuanza kumwombea, si kukutana. Maana kuna watu wanaamini tu, ndio maana unakuta watu wengine tunavunja ndoa zetu kwa sababu nimekaa na mke na hapati mtoto. Wewe ndo umekuwa responsible kukosa huyo mtoto. Kama ungeliomba mtoto angelipatikana. It's not about kukutana tu peke yake. Maana wanaume wasiojua Mungu, na ndio maana tutakapozidi kuendelea tutajua mwanamume anastahili kuwa nani katika familia. Mwanamume ndio anastahili kuwa na Mungu zaidi kuliko hata mama. Haleluya. Sasa alipoombea mke wake, ndo siku ile baada ya Mungu alipokutana akapata nani? Mtoto. Sasa hapo Mungu akasema, na ulipokuwa katika tumbo la mama yako, maana ameshatengeneza, ameshaomba, ameshakuwa responsible kwa ile nafasi ya kumwombea mke wake. Alafu baada walipokutana akapata mtoto. Sasa yuko katika tumbo. Akasemaje? Kabla haujakuumba katika tumbo na kabla haujatoka, haujazaliwa, nalikutakasa nikakufanya kuwa nabii wa mataifa. Ako ndani ya tumbo la mama yake, Mungu anamuona kuwa a prophet of the nation. Mungu tayari ashajenga uungu kwa ule mtoto. Sasa ni nani ambaye sasa atakuwa responsible ili huu uungu uliotengenezwa na Mungu uanze kufunction before utoke uanze kuonekana? Mtu atakayekuwa responsible sasa, number 2 ni huyu mama. Twende katika kitabu cha Judges. Simameni tu hapo. Judges chapter number 13 verse number 2. Judges 13:2. Baba alishaombea mtoto wake. Alishaomba, mama akapokea ujauzito. Sasa baada ya hapo akakutana akapata ujauzito. Sasa akishapata ujauzito, Mungu akaongea kumhusu huyu mtoto ya kwamba atakuwa hivi na hivi na hivi. Sasa huyu mtoto ili awe vile Mungu aliongea, si Mungu tu atasababisha akue. Kumbuka maandiko yanatuambia vizuri kabisa, sisi tuwatenda kazi pamoja na Mungu. Praise be to the Lord. Sasa Mungu ashatenda kazi yake, akatabiri kile kitakachozaliwa. Sasa hapa mama ndio yuko katika mstari kulinda kile ambacho amebeba ili kiweze kuzaliwa kiungu. Number 1 anasemaje? Judges chapter number 13 verse number 2. Palikuwa na mtu mmoja Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mke alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa utasa huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto wa kiume. Sasa atachukua mimba na atamzaa mtoto wa kiume. Tuendelee. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Utapokea mtoto, na huyu mtoto atakuwa ni mnadhiri wa Mungu, ni wa kiume. Lakini ili huyu mtoto awe vile Mungu amesema, aweze kuinuka kulingana na vile Mungu amepanga, anamwambia mama ajiadhari, asinywe divai, kileo, usile kitu najisi. Kwa nini anamwambia asikule? Kwa nini anamwambia asikunywe wala asilewe? Kwa sababu anapokula, anapolewa, anaponajisika, atanajisi ule uungu ambaye Mungu anataka kuuzalisha katika jamii yao.
So kuinua mtoto wa kiungu ama generation ya kiungu inaanziaga kwa mawazo ya Mungu, alafu mzee anaileta kwa tumbo la mama yake kwa maombi na kitendo, alafu mama anakuza kile kiumbe ambacho kiko ndani yake. Na anakikuza vipi? Kwa yeye kuangalia vile vitu anafanya. Kwa sababu gani? Shikio la yule mtoto liko kwa mama. Kile mama atasikia ndio kile mtoto amesikia. Kile mama atakula ndio mtoto anachokula. Kile mama atafanya ndio mtoto atafanya. So mama akikasirika, huyo mtoto atakasirika. Mama akisengenya, yule mtoto atasengenya. Mama akinywa kitu najisi, yule mtoto atanajisika. So tunaweza kudefile generation zetu tukiwa tumebeba ujauzito, tukabadilisha maono ya Mungu. Haleluya. Useme amina. Sasa katika ulimwengu wa kiroho lazima uelewe, mama mjamzito, si kila urafiki unastahili kuwa nao. Kuna marafiki wengine watanajisi hata kile ulichozaliwa. Na ndio maana Mariam alikuwa very careful. Alipopata ujauzito alienda kwa nani? Kwa Elizabeth. Angalia alipomsalimia Elizabeth kwa mkono pa. Maandiko yanasema kitoto ndani ya tumbo kikafurahi. Kumaanisha kimefurahisha huo ushirika. Wewe ushaona mama ametoka kusalimia watu, mjamzito akija amekasirika. Anaanza kuumwa na tumbo. Kwa sababu yule mtoto alikasirika, alienda kwa ushirika mbaya. So tukiwa ujauzito tunaanzaga kutengeneza generation zetu. Si kila maneno utaongeaga. Si kila marafiki utakuwa nao. Si kila vyakula utakula. Sasa mama ni mjamzito na unakula tumbaku. Wewe unafikiri na huyu mtoto angekuwa wewe nabii. Na ndio maana atatoka kitoa na tumbaku tumbaku tu. Na ndio maana ni vizuri sana mama mjamzito, ukiwa mjamzito kujiconnect na mambo ya kanisa. Uwa busy sana na mambo ya kanisa. Kwa sababu kile unachofanya ndio mtoto atakuwa anafanya.